Comment nyingine ambayo tunaijibu kwa leo ni comment, nimtaje jina, anaitwa T Fashi Habi. T Fashi Habi ameuliza swali, naomba nilijibu kama ifuatavyo. T Fashi Habi, ni desturi yetu kujibu maswali ya wanafamilia wetu, na hili ni swali la mwanafamilia anauliza. Okay. Nitakata hapo. Hapo pia nitakata. Swali la mwanafamilia T Fashi Hab anasema, hello, mimi ni fundi mzuri sana wa kushona na kudesign ready to wear nguo, ila nina shida ya kuuza, kupata wateja wengi zaidi na wa siku zote. Nini nifanye? Mimi ni fundi wa kushona na kudesign ready to wear nguo, ila nina shida ya kuuza, kupata wateja wengi zaidi na wa siku zote. Nini nifanye? Kitu cha kwanza, wateja wanunui bidhaa, wanamnunua mtu anayeuza bidhaa. Kumbuka hicho kitu. Wateja hawanunui bidhaa, wanamnunua anayeuza bidhaa. Namba mbili, wateja hawamnunui anayeuza bidhaa, wanamnunua anayeuza bidhaa mwenye concept kubwa, mwenye maono makubwa. Lakini pia wateja hawanunui mwenye bidhaa wala hawanunui wazo la mwenye bidhaa au concept mwenye bidhaa, ila wananunua concept au wazo lenye mashiko, mwenye nguvu zaidi. Nakupa mfano. Ukiangalia makampuni kama iPhone, wale hawauzi simu, wanauza lifestyle, wanauza technology, wanauza simplicity. Ukiangalia kama Rolls Royce, Rolls Royce hauzi magari, wanauza lifestyle, wanauza status, wanauza ule. Sasa ikiwa unashona nguo zako, swali haraka nataka nikuulize la kwanza ni hizo nguo unazoshona, nani ambaye ameshavaa hizo nguo zako na akapendeza? Kama yupo, ushai kumwambia yule mtu ukapata picha yake au video yake amevaa akapendeza, au yeye mwenyewe akiwa anazungumza ukapost katika account akideclare kabisa kwamba yes, nimevaa nguo zako za kwako. Hiyo inaitwa social proof. Kwa nini social proof ni muhimu? Kwa sababu tuko kwenye kipindi cha social revolution. Hichi kipindi tunategemea sana social approve. Social approve ni kwamba jamii lazima iafiki hichi kitu ni sahihi. Hiyo namba moja. Namba mbili, jitahidi wakati unafanya biashara zako, bidhaa zako, usikazane kuposti vitambaa au nguo zimevaliwa. Hapana, sometimes posti zile nguo zimevaliwa kwenye occasion fulani, outing, disco, labda zimevaliwa kwenye harusi au wapi. Yale mazingira yanatengeneza image nzuri tofauti na ile ambayo ungesema nauza nguo, nauza nguo, nauza nguo. Kwa hiyo jibu lako Tifa, ili ufanye kuuza kila siku lazima uonyeshe watu kitu ninachokiuza ni strong, ni kizuri na kadhalika. Lakini namba mbili, lazima uonyeshe mtu nani kashavaa bidhaa yako akapendeza. Lakini namba tatu, try kuanza kuposti content zenye occasion, kuonyesha matukio au sehemu ambako nguo zako zinavaliwa ni sehemu za namna gani, nadhifu kiasi gani na kadhalika. Hiyo itawapa watu more reason kuweza kutaka kununua bidhaa zako na wao kutaka kuvaa bidhaa zako. I hope nimejibu swali lako japo kwa ufupi, lakini umepata idea. Na kwenda kwenye swali lingine linalofuata, check the next video kujua swali lenyewe.